Wapenzi watazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, nipende kuwakaribisha tena katika tafakari ya leo. Wewe ambaye ni kwa mara yako ya kwanza kufuatilia, mimi ni naitwa Paul Marosha, na wale ambao wameendelea kufuatilia siku zote, mimi si mgeni kwao, pia nimeshajitambulisha. Lakini nitoe ombi moja kwamba kwa yeyote atakayepata ujumbe huu au video hii, na kusii jambo la kwanza, share na wengine waweze kupata. Share kwenye magrupu mengi sana ya Waadventista wa Sabato. Share link hiyo katika magrupu yao ili waweze kufikiwa na ujumbe huu. Kabla sijaenda kuanza kila ambacho nataka nikuletee, basi nikukaribishe tuweze kupiga magoti na tuweze kuomba na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda, asante kwa wema wako, ulinzi, afya na uhai. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye nazungumza naye sasa kupitia simu, kupitia TV au online kwa ujumla wake. Baba, nasema asante hata kwa roho yako kutukusanya katika ukumbi huu wa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Nakusihi uombe, nikusihi Baba yetu uweze kuzungumza na watoto wako. Tujalie roho wako mwema tunapoanza hata mwisho. Maana nimeomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Baada ya hilo sasa nikukaribishe. Leo niko na somo ambalo nimelipa kichwa hapo, Sauti ya Shetani kutoka Conference. Hilo ndio somo ambalo tunaenda kuanza nalo, Sauti ya Shetani kutoka Conference. Nazungumzia nini? Katika conference ya Northern Tanzanian Union Conference inayoitwa hivyo kwa Kiingereza, Northern Tanzanian Union Conference, ambayo iko ukanda wa kaskazini mwa nchi ya Tanzania, yaani Arusha, Kilimanjaro, maeneo hayo. Hii conference kuna kitabu hapa kimeandikwa, na hiyo mbo ukione hiki hapo kimeandikwa sherehe za ukumbukizi ya miaka 150, yaani kuanzia mwaka 1874 hadi 2024 ya utume wa kanisa ulimwenguni. Swali unaulizwa, je, wewe utakumbukwa kwa lipi katika hicho kitabu? Hiki kitabu baada ya kukisoma na kimefanyika katika makanisa ya Waadventista wa Sabato Disemba 21 mpaka Disemba 28, 2024. Kwa maana hii ninamaanisha hivi. Leo Waadventista wa Sabato wamesomewa hiki kitabu na wamefundishwa hiki kitabu, lakini tunapokuja kukichambua tunakuja kuona kuna maneno na sauti ambayo yalitakikana yatoke kwenye mdomo wa shetani peke yake na sio katika mshiriki au ngazi yoyote ya uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hatukutegemea, mimi binafsi. Na nikuombe ninapoenda kuyasema haya nitoe tahadhari zifuatazo. Jambo la kwanza, sizungumzi na mshiriki mmoja. Jambo la pili, sizungumzi na kanisa la Mungu. Ninachoenda kuzungumza nacho hapa ni uovu au mafundisho ya uongo yanayotoka katika midomo au katika kalamu za viongozi walioko katika ngazi ya conference na kuzielekeza katika makanisa hayo mafundisho. Kwa hiyo hiyo ndio ninatuma huu ujumbe, na nikusii kama uko na mchungaji, uko na ndugu yako yeyote aliyeko Northern Tanzanian Union Conference, na kusii ushare hii linki iweze kuwafikia. Na mlioko conference ni wasi jambo moja. Nasema haya si kwamba nina uadui na mtu, hapana, isipokuwa mafundisho yaliyoandikwa humu nina uadui nayo, na niseme ukweli, nina uadui nayo kwa sababu nikikutana uongo wa shetani sijakubaliana nao, Na sijaagizwa ninyamaze. Kwa mujibu wa Biblia nitasoma haya mafungu siku zote. Isaya 58 verse 1. Isaya 58 verse 1, ninaambiwa nipige kelele nisiache, tena nipaze sauti kama tarumbeta, niwahubiri watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zake. Lakini pia Mika 3:8 ninaagizwa tena kuwasema, bali mimi nimejaa roho na nguvu ya Mungu, nimhubiri Yakobo kosa lake na nyumba ya Israeli dhambi zake. Nimeambia pia kwenye Yeremia 2:26, useme maneno yote, usizuie hata neno moja. Kwa hiyo nitaomba nichambue hiki kitabu, si kwa hasira na mtu, hapana, si kwa hasira na mtu yeyote yule. Mimi sina uadui na mtu. Lakini pia kwa nini nasema haya mbele za watu? Kwa sababu haya mafundisho yamefundishwa katika makanisa yote ya Waadventista wa Sabato ni juma zima. Kwa hiyo siwezi kupita kila kanisa nikasema hapana, na hii ni public sin. Naweza nikasema ni dhambi ya wazi. Sasa kwa kusema hayo, naomba uniruhusu nianze, kwa sababu pia hili somo litawapa faida washiriki wasioweza kutambua, ili waweze kufahamu ni nini ambacho misingi ya kanisa la Mungu Seventh Day Adventist, sio apostate Seventh Day, yani Seventh Day inayoasi, hapana. Kanisa la Mungu katika misingi yake. Sasa uniruhusu niweze kuanza, na wewe mshiriki unisikilize, sio kwa ugomvi wala usije ukaongea tu maneno ambayo maana najua wengine wapo tu kuongea kwa sababu midomo nayo na pumzi haizilipiwi kodi. Kwa hiyo mtu anajisikia kuzungumza kadri anavyoweza. Jambo la kwanza, ndugu yangu, hiki kitabu jina lake tu kinaonyesha pia ni uasi mmojawapo. Kwa nini? Hapa kinasherekea kumbukizi ya miaka 150 ya utume wa kanisa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1874 mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo hawa watu wanasherekea, maana yake ni nini? Kazi imeisha au mnajisifu kwa mafanikio? Mimi hapo naweza nisielewe sana, lakini si hoja yangu hasa, maana kama kweli mngekuwa waaminifu katika kusherekea kila utume, msingeanza na wakanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa nini msirudi kipindi cha kina Martin Luther? Kwa nini msirudi kipindi cha kina Petro? Walitumia miaka mingapi wale mitume wa Yesu kupeleka injili ulimwenguni, ambapo wanafananishwa na farasi mweupe? Kwa nini msisherekee utume kwa huo mkaja kusherekea leo? Maana yake ninaona majivuno ya kwamba kuna kazi imefanyika kubwa. Majivuno hayo. Lakini hatupaswi kuridhika na kusherekea kana kwamba tumeshinda, wakati bado kuna watu wa Mungu wanahitaji ujumbe, na wengine mmewafunga katika masinagogi yenu na ujumbe hawaupati. Usijivunie kuwarundika watu mahali, hapana. Jivunie kuwafanya watu wamepatana na Mungu, sio kwamba unakutana na watu umewaandikia huu ujumbe wote wanaitikia tu amina. Maana mimi sijaona mtu amechallenge hiki kitabu. Sasa naomba tuanze nacho hiki kitabu, sitasoma utangulizi. Naomba nianze Disemba 21 2024, somo la kwanza. Wamesema muasisi wa kazi ya umishenari. Muasisi wa kazi ya umishenari. Kuna maneno hapo ninaomba nianze nayo vizuri tu. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Mathayo, Yohana 15:13. Katika hali ya kanisa ni vigumu sana watu kujitolea kubeba hatia makusudi ya mtu kwa gharama ya kutoa uhai. Ndugu za kibinadamu wanaweza kumwekea mtu dhamana, kulipa dhamana ya uharibifu kama faini. Hiyo sio hoja. Naomba twende paragrafu inayofuata hapo. Hiyo hapo ndo kuna shida. Anasema Yesu Kristo alifanya zaidi ya kulipa fidia ya hatia ya kifo iliwakabili wanadamu kuweka kielelezo cha kazi ya wamishonari, hivyo kuwa mwasisi wa kazi ya umishonari. Kwanza aliacha enzi na utukufu aliyokuwa nao mbinguni, fahari ya hadhi yake kule mbinguni, Hakuiona kuwa ni kitu wakati kizazi cha mwanadamu kinapotea. Neno la Bwana linapoeleza kwa kifupi hadhi yake mwanzoni inasema yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Ni ukurasa wa 4 wa kitabu hiki, ni ukurasa wa 4. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu alikuja kuanzisha umishenari kwa mujibu wanavyodai wao, sawa eh? Lakini tuendelee tuone wanazungumzia nini hapa. Tuendelee kidogo, ukurasa wa 5. Kazi ya umishonari wa Yesu aliyoanzisha. Wanasema hivi: kuwa mishonari kuna lazimu kujikana nafsi, kushinda na kuachana na ubinafsi na kutoa kwa ajili ya wengine kwa gharama ya kuishi hadi pumzi, kuishia hadi pumzi. Yesu Kristo aliweka kielelezo sahihi cha umishonari. Naomba uzingatie hiyo pointi na wako sahihi katika hili. Yesu aliweka kielelezo sahihi cha umishonari, lakini anasema, lakini kama mtu akiendeleza roho ya ubinafsi na uchoyo hawezi kuwa mishonari, kwani asili ya roho hiyo sio kwa Kristo bali kwa yule adui. Kila anayeendekeza uchoyo kila wakati anaona kama alivyo navyo ni vichache visivyomtosha, hata kama anakula na kusaza. Anaona kama nguo alizonazo ni chache, hata kama amejaza masanduku kiasi cha kutojali idadi ya nguo zake. Anaona kama fedha yake ni kidogo, hata kama akaunti zake za benki zinapokea tu bila kutoa kila siku. Mbinguni hakuna nafasi kwa ajili ya wachoyo. Hivyo kila asiyekuwa tayari kujikana nafsi kwa ajili ya Bwana akakanyaga katika nyayo za Kristo, mwasisi wa kazi ya umishonari kwa ajili ya kutimiza utume wa kanisa, ni hakika anajipanga kujipa milima na miamba, kuiambia milima na miamba imwangukie na kumstiri na uso wa Bwana hivi karibuni. Sisi sote hatuwezi kuwa wamishonari wa kusafiri kwenda nchi za mbali ugenini kutimiza utume wa kanisa, kwani inaweza kuhitaji gharama kubwa. Hata hivyo, tunaweza kushiriki kutimiza utume wa kanisa kwa kupanua taasisi zake zinazowahudumia watu zikiwemo shule, vyuo na hospitali. Kwa sababu ya kuombea taasisi hizi kwa sala pia njia nyingine manake utume unaosemwa hapa sasa ni kwenda kufungua shule za Kiadventista, vyuo vya Kiadventista na hospitali ya Kiadventista. Kumbuka huu ni utume tunaoambiwa na Waadventista wa Sabato kutoka ngazi ya conference kwamba hii ni umishonari aliyoufanya Yesu. Sikia. Kwa sala kuombea taasisi hizi na sadaka zetu za dhati kukidhi mahitaji ya upanuzi wake, tunashiriki kikamilifu kutimiza utume wa kanisa na kwa kufanya na kukanyaga katika nyayo za Kristo aliyetupenda upeo. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa aliutoa uhai kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo tunaona umishonari aliyouanzisha Yesu kwa mujibu wa hii ni kwamba ni kuanzisha vyuo. Unaweza ukatoa sadaka, kuanzisha mashule, kuanzisha mahospitali kwa kutoa sadaka na kwa kuomba kwa ajili ya hivyo vyuo na shule. Safi. Naomba niendelee tena ukurasa wa 6. Nifuatilie tu uelewe wanafundisha nini hapa. Ukurasa wa 6. Sikia, juma hili tena Baba yetu wa mbinguni, pale chini kidogo anasema juma hili tena Baba yetu wa mbinguni anatualika kutimiza utume wake duniani kuwa kama wamishonari kwa kuacha fahari zetu na kwenda katika chuo cha afya heri kusimamisha misingi, kuinua kuta za madarasa 12 na ofisi zake, kuezeka, kupiga lipu, kufunga miundombinu ya maji na umeme na kusakafia, kuweka madirisha na milango tayari kwa ajili ya kuunganisha wanachuo wanaokuja kusoma hapo na mwokozi wao. Kila mmoja anaweza kufanya kitu. Kwa mfano wa 25,000 itanunua saruji mfuko mmoja, huku 500,000 ikilipa tani moja ya saruji, 45,000 itanunua nondo moja ya milimita 16, huku 2385, yani 230,000 2,385,000 itatupatia tani moja ya nondo za milimita 16. Haijalishi unatoa kwa moyo, hiyo ni utume huo, huo ni utume. Sasa ninaenda nisome mwishoni, anasema ungana na maelfu ya wamishonari kote ulimwenguni wanaokanyaga katika nyayo za Kristo mwasisi wa umishonari kwa kufanya kitu kupanua chuo cha Heri. Ombi. Tunapokwenda katika maombi, ombea timu ya wamishonari ndani na nje ya nchi waliojitoa kwa ajili ya kazi ya utume ulimwenguni. Mungu awalinde, awaepushe na changamoto na mishale ya adui, awatimizie mahitaji yao, kuandaa kwa ajili ya umilele. Mlete kijana wako, ndugu yako au wewe mwenyewe kusoma Heri, ni chuo salama kwako. Sasa hapa, huu ni umishonari na hiki ni chuo cha Heri, ndio kinapigiwa adebe. Naomba hivi, mimi sipingi chuo, mimi sipingi kuwepo kwa chuo, ila kuna kitu ambacho nitakipinga kwenye vyuo. Sipingi kuwepo kwa shule, hapana, sipingi kuwepo kwa shule, ila nitapinga vitu vitakao kuwepo kwenye shule, kwa sababu kuwa na shule tumeruhusiwa, Waadventista wa Sabato. Kuwa na vyuo tumeruhusiwa, Waadventista wa Sabato. Kuwa na hospitali tumeruhusiwa, Waadventista wa Sabato. Lakini swali, vyuo, shule zetu na taasisi zetu zote na hospitali kama ya Heri, ni nini kilipaswa kuiweko kule ambacho Waadventista wa Sabato tunapaswa kuishi kwacho? Jambo la kwanza, ndugu yangu, kuna changamoto hapa mwanzoni tu. Naomba sasa kwanza nikuelezee mwasisi ambaye ni Yesu alikuja na mbinu gani au umishenari wake ulikuwa wa njia gani? Jambo la kwanza niulize, kwa nini mimi nisimame leo niseme hiki kitabu kinadanganya? Kwa nini nisimame tena niko jitokeze hadharani hivi niseme watu kitabu hicho kimedanganya? Jambo la kwanza naomba unifuatilie. Jambo la kwanza nitatoa nukuu ya Ellen G. White kutoka kwenye Lift Him Up. Kuna kitabu kinaitwa Lift Him Up, Mwinue Yesu Juu, ukurasa wa 188 paragrafu ya pili, ukurasa wa 188 paragrafu ya pili cha Kiingereza. Nafikiri ni Oktoba, ni Juni 23, Juni 23, Juni 23. Kwenye ni kama ni kesha la asubuhi hili linasema maneno yafuatayo: akili ikaayo zaidi katika mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa kwa mwanadamu itakuwa thabiti katika ukweli. Sikia hiyo pointi inayofuata. Wale wanaosoma wanasoma wapi? Kwenye shule ya Yesu hiyo, sawa? Wale wanaosoma na kujifunza wanajifunza wapi? Kwenye shule ya Yesu. Sasa twende, wale wanaosoma katika shule ya Yesu na wale wanaojifunza katika shule ya Yesu wakiwa na shauku ya bidii kwa ajili ya nuru ya Mungu, wawe ni wachungaji au la. Nataka hiyo point, wawe ni wachungaji au la. Nataka nijenge hoja hivi. Kwenye shule ya Yesu wanaosoma wanaweza kuwa wachungaji au la, au la maana yake na wengine. Kwa lugha nyingine kwamba kwenye shule ya Yesu wanaosoma ni wachungaji, wanaosoma pia na wengine ambao hawajatajwa, maana yake hapo na mtu yeyote. Hoja yangu nayotaka niondoke nayo hapa ni hivi: wanaosoma katika shule ya Kristo si wachungaji peke yao, hapana. Si wainjilisti peke yao, hapana. Si wazee wa makanisa peke yao, hapana. Si walimu peke yao, hapana. Sio mitume peke yao, sio manabii peke yao. Ni kila mwadventista msabato na mtu mwingine yeyote ambaye yuko nje ya kanisa la Mungu, kwamba yuko nje ya zizi lakini anasikia sauti ya Yesu. Hao wote wako katika shule ya Yesu. Hiyo kwanza. Kwa hiyo wanafunzi wote tulioko shule ya Yesu, awe Marekani kama Ted Wilson ni mwanafunzi katika shule ya Yesu, Na mimi niliyeko hapa ni mwanafunzi katika shule ya Yesu, na wewe ndugu yangu unayenisikiliza ni mwanafunzi katika shule ya Yesu. Sasa tunatofautiana uelewa, japo wote ni wanafunzi shuleni. Na shule ya Yesu si taasisi za madhehebu, si UOA, University of Arusha, Advanced Adventist University of Arusha, hapana, wala si Bugema, wala si kokote kule. Ninazungumzia shule ya Yesu ambayo inapatikana popote chini ya nyumba na haina majengo, iwe chini ya mti ni sawa. Hiyo ndo naizungumzia. Sasa wanafunzi katika shule hizi, kuna uwezekano kabisa wa wanafunzi kushindwa kuelewa na mwingine akaelewa. Kwa hiyo sasa nina challenge hiki kitabu kwa sababu kimetungwa na wanafunzi katika shule ya Yesu, sawa? Lakini wanafunzi katika shule ya Yesu wanatofautiana elimu. Sasa kwa elimu nilionayo hapa na elimu yoyote ya Kiadventista, hii elimu walioitoa ina uongo. Lazima sasa tuanze. Mission ya Yesu ilikuwa ni nini? Wapendwa, na hapa wametuzungumzia chuo cha afya cha Heri kiko Kigoma. Naomba twende. Na sinapozungumza hapa sijabahatisha. Ninapozungumza hiki kitu sibahatishi. Nimefanya mpaka mawasiliano na hicho chuo. Ninajua kinatibu kwa drugs, kinafundisha watu kuja kuwa matabibu wa drugs. Manesi mahospitalini na madaktari hospitalini ambao wanatibu kwa dawa ambazo ni kemikali. Dawa ambazo ni kemikali. Kwa hiyo ninakijua na ni sijasema tu hivi. Na sio kwamba sijazungumza na hao watu walioko Heri, nishazungumza nao. Sasa sikiliza vizuri. Tuanze kwanza, utume wa Yesu ni nini? Tusome katika kitabu A Call to Medical Evangelism 23 paragraph ya kwanza. A Call to Medical Evangelism paragraph ya 3. Tujue kwanza mission aliyoleta Yesu ni ipi na mission tuliyopewa kama Waadventista wa Sabato ni ipi, ili tuone nani anatoka katika kanisa katika upande huu, nani yuko nje. Maana saa hizi mtu anasema wewe umeasi, sawa, ila ungeniuliza nimeasi nini? Mbona mimi nakuona na wewe umeasi? Kwa hiyo sasa twende taratibu. Sikia CME 23 paragraph 1 anasema utume wa Kristo ulikuwa ni kuponya magonjwa. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kuponya magonjwa, magonjwa ambayo shetani alikuwa amefunga watu. Na ninazungumza na watu wote mpaka sasa, shetani anafunga watu kwenye magonjwa. Magonjwa mojawapo ni magonjwa ya akili, uchawi, unalogwa kiakili, ni ugonjwa tu. Magonjwa mengine, mfano kama hapa nahangaika na afya ya akili. Mimi hapa ni tabibu, natibu afya ya akili, kumwelekeza mtu aweze kumwamini Yesu ili apate akili njema. Maana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya 20 amesema Yesu ndiye anayetoa akili njema. Kwa hiyo sasa hapa sikiliza, kando na kuja kudhihirisha tabia ya baba yake, maana kuponya magonjwa ni miongoni mwa tabia za baba yake, ni pati ndogo tu. Kwa hiyo Yesu alikuja kuponya magonjwa, ni mission. Kuwatia watu moyo wasio na tumaini, kuwafungua waliovunjika moyo. Kazi hii ya urejesho inapaswa kuendelezwa miongoni mwa wahitaji wanaoteseka wa ubinadamu. Mungu anaita si tu kwa ajili ya wema wako, lakini pia uso wako wa furaha, maneno yako ya matumaini. Safi. Maneno yako ya matumaini, mshiko wa mkono wako, waponye baadhi ya watu wa Mungu walioumizwa. Wengine ni wagonjwa na tumaini limetoweka. Rudisha mwanga wa jua kwao. Kuna nafsi ambazo zimepoteza ujasiri wao, sema nao, uwaombee. Kuna wanaohitaji mkate wa uzima, wasomee kutoka katika neno la Mungu. Kuna ugonjwa wa roho, hakuna zeli inayoweza kufika. Hakuna dawa inayoponya. Waombee hawa, uwalete kwa Yesu, na katika kazi yako yote Kristo atakuwepo kufanya hisia kwenye mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo kazi ya kuponya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si utukufu wa chuo, si utukufu wa Wasabato, ni utukufu wa Mungu. Maana yake ni kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya. Sasa tunaangalia kwanza mission ya Kristo, tuje tuangalie na mission inayosemwa huku ya kujenga madarasa hayo na majengo hayo. Sikia paragrafu ya pili 23 sehemu hii. Hii ndiyo aina ya kazi ya umishonari wa kitabibu inayopaswa kufanywa kuleta mwanga wa jua la haki kwenye chumba cha wagonjwa wanaoteseka. Jua la haki ni Yesu. Wafundishe wafungwa wa nyumba maskini jinsi ya kupika. Sijui kama heri kule wanachuo wanajifunza kupika, mimi sijui hiyo, lakini kupika ni mojawapo ya umishonari ulioletwa na Yesu. Sikia tena, atalisha kundi lake kama mchungaji kwa chakula cha kimwili na cha kiroho. Safi sana. Desire of Ages, twende tena nukuu nyingine. Tunaona huu jumla ya vitu ambavyo Yesu alikuja package katika kurudisha afya ambayo Yesu alikuja nayo package, alikuja kuianzisha, ni kweli. Twende tena tuone Desire of Ages 823 paragraph ya 3 ya Kiingereza, ni sura ya 86. Kuna maneno anasema hivi, sura ya 86 anaposema nendeni ulimwenguni, anawaaga wanafunzi wake. Desire of Ages sura ya 86 kuna maneno anasema hivi, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ulimwengu huu ni jumba kubwa la wagonjwa, lakini Kristo alikuja kuponya wagonjwa, kutangaza kuokolewa kutoka katika utumwa wa shetani. Kwa hiyo Yesu alikuja kuponya wagonjwa, na wagonjwa kumbe wanakuwa katika utumwa wa shetani. Shetani tangu wakati Yesu alipokuja mara ya kwanza duniani, shetani alikuwa amefunika dunia kwa magonjwa, ameleta watu kwenye magonjwa. Na wewe unapoumwa, ndugu yangu, usiseme ni Mungu amekupa huo ugonjwa. Hapana, sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuponya magonjwa. Shetani ndiye mleta magonjwa. Na ni shetani kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye muasisi wa dhambi, na ugonjwa wowote ni matokeo ya kuvunja kanuni za afya, ni matokeo ya kuvunja sheria za afya. Yeyote asiyevunja sheria za afya atakuwa salama. Na Yesu alikuja kuleta sheria za afya ili tuwe na afya njema, tuweze kumtumikia sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo sheria za afya alizozitoa Mungu kwetu zinatakikana ziturejee afya, zitupatie afya. Ndio maana yeye alipotupa uhai akatuwekea na sheria za afya, ili ukivunja sheria za afya basi uvunje na sheria za Mungu ambazo ni amri 10 za Mungu. Hiyo utasoma kwenye Counsel on Diet and Food, ukurasa wa 43 paragrafu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ukurasa wa 43, kwamba kuvunja sheria za afya ni kuvunja sheria za maadili. Yaani ukivunja sheria za afya umevunja amri za Mungu. Amri za afya ni sawasawa na amri za Mungu. Ukivunja amri za Mungu umevunja amri za afya. Ukivunja amri za afya umevunja amri za Mungu. Hiyo ndiyo mission aliyoileta Yesu. Sasa swali ni, Yesu alipoleta misheni yake alikuja hasa kuleta kitu gani? Yaani hii misheni hii ni nini hasa, inaitwaje? Ni nini Yesu alikuja hasa kuleta sasa katika huu mpango wote huu anaofanya, hizi sheria hizi katika ujumla wake juu ya kurudisha afya ya mwanadamu iwe sawa? Ni nini hiki? Yesu alikuja kuleta nini hiki? Je, ni hospitali za heri au ni pasiasi au ni wapi? Ni nini hiki? Na zinatakikana zitibuje? Tutaangalia, twende tuone. A Call to Medical Evangelism, hiki kitabu nitakinukuu sana, page 12 paragraph 2. Wito wa kazi ya umishonari ya uinjilisti wa kimishonari, ukurasa wa 12 paragraph ya pili. Twende hapo msikilizaji. Anasema kwa jinsi gani wanadamu ni wazito kuelewa maandalizi ya Mungu kwa siku ya uweza wake. Anafanya kazi leo kufikia mioyo kwa njia ile aliyofanya kazi Kristo Alipokuwa juu ya dunia hii. Katika kusoma neno la Mungu tunaona kwamba Kristo alileta kazi ya umishonari wa kitabibu. Yesu alipokuja hapa duniani mwaka wa 3 BC anazaliwa, alikuja kuleta medical missionary, alikuja kuleta umishonari wa kitabibu katika huduma yake. Safi sana, hilo ndo kitu nataka uzingatie. Alileta kitu kinachoitwa medical missionary, umishonari wa kitabibu. Macho yetu hayawezi kufunguliwa ili kutambua mbinu za Kristo. Swali hilo. Je, hatuwezi kuelewa agizo alilolitoa kwa wanafunzi wake kwetu? Kwa wanafunzi wake na kwetu hatuwezi kuelewa kweli? Aliposema nendeni ulimwenguni alitoa nini? Alisema nendeni ulimwenguni akiwa ametoa medical missionary. Amina sana. Nikisoma hii mimi napenda sana. Amina sana, amina sana. Safi sana. Naomba niulize tena swali jingine. Hii medical missionary aliyoleta Yesu ni watu waje watibu kwa njia gani? Watumie tiba gani? Ndilo swali. Naomba twende nami katika kitabu cha A Call to Medical Evangelism, wito wa kuwa wainjilisti wa kimishonari. Twende tena hapo ukurasa wa 28 wa Kiingereza, paragrafu ya pili, CME 28 paragraph 2, anasema mchungaji, mwinjilisti au mhudumu yeyote mara kwa mara ataitwa ili kufanya kazi ya kitabibu. Anapaswa kuwa na mafunzo mchungaji huyo aliyeko, yani namaanisha hapa mchungaji aliyeko conference na waliyeko chini ya mitaa General Conference, na mchungaji yeyote anayejidai yuko kanisa la Mungu ataitwa kufanya kazi ya umishonari. Naomba unifuatilie tena. Anapaswa kuwa na mafunzo yatakayomwezesha kusimama, yatakayomwezesha kusimamia. Naomba nitoe neno la Kiingereza lililoandikwa hapo, linaitwa simple remedies. Simple remedies, au kwa lugha nyingine kwa Kiswahili sasa inaitwa dawa rahisi zaidi kiasi zaidi za kutuliza maumivu. Atumie simple remedies. Anasema wahudumu na wafanyakazi wa Biblia wanapaswa kujitayarisha kwa ajili ya kazi hii, kwani kwa kufanya hivyo wanafuata mfano wa Kristo. Wale wote wahudumu, sikia, wale wote wahudumu wanaotaka kufanana na Yesu. Yesu alikuwa ni medical missionary. Yesu alikuwa ni mwinjilisti wa kitabibu. Kwa hiyo watakuwa na yeye katika hiyo kazi, watafanana na yeye katika hiyo kazi. Sasa nitakuja nirudi huku hiki kitabu, sawa? Hiki kitabu cha conference hiki, ukurasa huu hapo amesema anasema sikia vizuri. Anasema ukurasa wa 5 anasema hivi. Anasema kuwa missionary kuna lazimu kujikana nafsi. Sikiliza conference wao wanasemaje. Kuwa missionary kuna lazimu kujikana nafsi, kushinda na kuachana na ubinafsi na kutoa kwa ajili ya wengine kwa gharama ya kusihi kwa gharama ya kuishia hadi pumzi. Yesu Kristo aliweka kielelezo sahihi cha umishonari. Wanasema na wao kwamba Yesu aliweka umishonari sahihi alikuwa kielelezo sahihi cha umishonari. Kwa hiyo umishonari wa Yesu ndio unatakikana kufuatwa. Sasa watakaofuata mfano wa Yesu kama wamesoma hapa wanasema kuna mfano lakini wakatuambia ni kwenda kujenga Heli Mission. Heli Mission ambayo inatibu kwa drugs. Tutakuja tuiangalie tu, inatibu kwa drugs. Huo ni uovu na ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wale wote watakao kuwa kama Yesu, wawe ma medical missionary, wawe wainjilisti wa kitabibu. Anasema hivi, tunaona kwamba Kristo alileta kazi ya umishonari wa kitabibu katika huduma yake. Oh, sorry, 28, CME 28.
CME 28 yatakayosimamia kutumia simple remedies kutumiza maumivu. Anasema wahudumu na wafanyakazi wa Biblia wanapaswa kujitayarisha kwa ajili ya kazi hii ya medical missionary. Sawa? Kwani kwa kufanya hivyo wanafuata mfano wa Kristo. Wale medical missionary ndio watafuata mfano huo. Wanapaswa kuandaliwa vyema kwa elimu na mazoezi ili kukabiliana na maradhi ya kimwili, kwani wanatakiwa kuponya roho hiyo, roho iliyo na ugonjwa wa dhambi kwa kuelekeza kwa tabibu mkuu. Safi. Wanatimiza agizo ambalo Kristo aliwapa wale 12 na baada ya wale 70. Katika mji wao wote mtakaoingia, wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Kristo anasimama kando yao akiwa tayari kuwaponya wagonjwa kama vile alivyokuwa katika dunia hii ana kwa ana. Kwa hiyo wapendwa, wainjilisti wa kimishonari, wahudumu wa injili, wachungaji watakaofuata mfano wa Yesu wataenda nyumba kwa nyumba wakiponya wagonjwa kama walivyofanya Yesu alipokuwa hapa duniani. Hiyo ndo mission aliyoiweka Yesu. Conference wanatuambia tukajenge mission ambayo inalipa inatoa kwa kutumia drugs, madawa, kemikali hizi za dunia. Tutakuja tufuatie na naomba unifuatilie series zote nitakazochambua. Nitachambua hii kwa kutumia series 5. Naomba unifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Nitachambua hiki kitabu mpaka mwisho. Nitatumia series 5. 5 part series. Naomba zote uzifuatilie. Nitatoka hii nitafuata mpaka mwisho. Naomba unifuatilie. Nitatumia series 5. Kwa hiyo medical missionary ndio watakao kuwa na mfano wa Yesu. Huwezi kufika kwa mgonjwa ukaanza kupiga magoti kuomba na huna hata dawa. Hujui kutumia simple remedies kutibu mtu. Huo wapendwa, tutakuwa tunafanya kazi ambayo hatujaagizwa, ni kazi nusu. Hatutafanana na Yesu maisha yote, hatutafanana na Yesu. Yesu ni tabibu mkuu, hatutafanana naye kama hatutaweza kuponya magonjwa. Lakini cha ajabu, nampenda Yesu, yeye atatupa uwezo, si kwa uwezo wangu, si kwa uwezo wako mpendwa, ni kwa uwezo wa Baba atokaye mbinguni. Sikia, aliyeko mbinguni. Naomba, je, hizo simple remedies ambazo wanatumia, hizo tiba rahisi ambazo Yesu alikuja kuzianzisha kwetu ni zipi? Naomba twende tu, Biblia iko wazi. Naomba twende. Ministry of Healing, huduma ya uponyaji, page 127 paragraph 2, 127 paragraph ya pili, anasema hivi: hewa safi namba 1, mwanga wa jua namba 2, kiasi namba 3, kupumzika namba 4, mazoezi namba 5, mlo safi au mlo ufaao namba 6, matumizi ya maji namba 7, na kutumaini nguvu ya Mungu namba 8. Alafu sikiliza, hizi ndizo simple remedies, hizi ndizo tiba za kweli, tiba rahisi hizo hapo. Hizo ndizo Yesu alitumia, si aspirin, si Panadol. Hiyo ni yenu, hiyo si hii, hiyo ni ya huko, hiyo ni ya huko, hiyo ni famakeia, uchawi wa yule mwanamke wa Ufunuo 18. Nitasema hiyo. Kila mtu anapaswa kuwa na ujuzi wa mashirika ya asili ya kurekebisha kwa jinsi ya kuyatumia. Ni muhimu ya kuelewa kanuni zinazohusikana katika matibabu ya wagonjwa na kuwa na mafunzo ya vitendo yatakayomwezesha mtu kutumia ujuzi huo kwa njia ifaayo. Kwa hiyo hiyo nitakikana ubebe. Iko hivyo. Naomba twende tena. CME 35 paragraph ya 3 anasema kuomba maombi ya wazee wa makanisa kwa ajili ya kurejesha kwao katika afya. Mungu haoni inafaa kujibu maombi. Ukienda tu kaombea tu mgonjwa pale na haujui kutumia simple remedies zile nilizozitaja hapa 8, huwezi kuzitumia. Hizo ni dawa tosha kwa mtu anaweza kutumia, ni dawa tosha. Kama huwezi kutumia hivyo, unasema tu tuombe tu na ugonjwa uponi, Mungu anasema hawezi kujibu maombi hayo yanayotolewa kwa ajili ya watu kama hao.
Kwa maana yeye anajua kwamba ikiwa wangerudishwa kwenye afya wanayoitoa tena, ikiwa wangerudishwa kwenye afya wangeitoa tena dhabihu kwenye madhabahu ya njaa isiyofaa. Yaani hisikia, watu sasa hivi ni walevi wa chakula. Dunia hii ni wodi la wagonjwa, tumesoma. Watu ni walevi wa chakula, chochote tu kinachoitwa kitamu yeye anakula tu. Sasa huyo mtu aliyekula vibaya akanywa vibaya, halafu baadaye akaishi tofauti na sheria za afya, akaugua. Baadaye akaugua, wewe ukaenda kufanya nini? Kumwombea tu. Kama akapona, atarudi kwenye ule ule uovu, hatagundua makusudi ya Mungu. Sasa Mungu anaweka simple remedies, medical missionary, ili wawaonyeshe watu kwamba hiki chakula na hiki chakula ni kibaya, kinakuzuru, kinakuzuru, ili mwanadamu anapopona akirudi kwenye afya yake asiende kurudia uovu wake. Maana Yesu alikuwa anawaponya watu, anawaambia nenda usitende dhambi tena, lisije likakupata gonjwa kubwa zaidi ya hilo, zaidi ya hilo. Kwa hiyo na wote watakaoponywa leo na Yesu wataambiwa nenda, lakini usitende dhambi tena, kwa sababu ugonjwa wote unapotokea ni matokeo ya kuvunja sheria za Mungu na sheria za maadili na sheria za afya. Ni magote ni yote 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 yote. Naomba tuendelee tena. Health Living, HL 271 paragraph ya 3 anasema, kwa nini haijaeleweka kutoka kwa neno la Mungu kwamba kazi inayofanywa katika safu ya umishonari wa kitabibu ni utimilifu wa maandiko yanayosema, ondokeni upesi katika njia kuu na vichochoro vya mji, mkalete hapa maskini na vilema na viwete na vipofu. Nendeni kwenye barabara kuu na viunga na kuwashurutisha waingie, ili nyumba yangu ipate kujaa. Huu Yesu alipokuwa akitoa mfano, Yesu alipokuwa akitoa mfano, alitoa mfano wa mfalme, alitoa mfano wa mfalme ambaye aliandaa harusi kwenye ile Luka 14 fungu la 21, Luka 14 fungu la 21 pale. Haya maneno, walioitwa kuja kwenye harusi hawakwenda, kwenye sherehe hii hawakwenda. Harusi ikawa iko wazi, haina watu, ndo mfalme akasema nenda kawaite wengine leo, washurutishe maskini na vilema waingie humu ndani. Sasa utimilifu wa hayo maneno ni kubeba medical missionary. Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, Mathayo 28. Ni kubeba medical missionary. Kama hujabeba medical missionary kwa kutumia simple remedies, tiba rahisi, hujafikia kile kiwango, haujatimiza ule utume, ile agizo lililotolewa na Yesu. Ndicho anachokisema. Sasa ninapoenda kumalizia hii sehemu ya kwanza, naomba niseme maneno ya haya hapa, ninukuu hizi hapa, niulize swali moja kwamba wale wanaotumia drugs kama hii Heli Mission tunayoambiwa, wanatumia drugs hizi chemicals za mahospitalini hizi, hawa nao Yesu yeye anasema aje kwao? CME 35 paragraph ya 3 anasema wale ambao watatosheleza hamu yao ya kula na kisha kuteseka kwa sababu ya kutokuwa na kiasi na kutumia drugs. Hiyo neno nimeliweka hapo drugs, sitaki kulitafsiri kwa Kiswahili kwa sababu nitaka lisaundi katika uhalisia wake. Sasa wale ambao watatumia drugs, mimi nikatafsiri kwamba ni dawa za hospitalini, yani zile kemikali. Sasa wale watakaotumia afya yao wakaharibu, alafu wakatumia drugs, dawa za hospitali ili ziwatibu, wanaweza kuwa na uhakika kwamba Mungu hataingilia kuokoa afya na maisha ambayo yamehatarishwa bila kujali. Kwa hiyo Mungu Hataponya hayo, hataingilia hayo ambayo ndo Heli Mission inatumia na inajiita ni Seventh Day Adventist. Je, hiki kitu ni sawa? Ndivyo kilivyoandikwa Luka 10:26. Tunawauliza Waadventista wa Sabato kutoka conference na wote mliojifunza hiki kitabu. Swali, Luka 10:26, mwasomaje katika Torati yenu? Imeandikwaje? Waisomaje? Je, ni hivyo kweli kwa kutumia hizo dawa? Nimeshazungumza na walioko Heli na ushahidi, wanatumia dawa za mahospitali. Hospitali yoyote, nitakuja nitoe nukuu sehemu ya pili, inayotumia dawa za makemikali, inayotumia dawa za makemikali ya Kiadventista ilipaswa iuzwe. Hata shule yoyote inayotumia mtaala wa dunia itakikana iuzwe, si ya Mungu, sio mpango wa Mungu. Sikia, naomba niendelee kwanza, nitatoa hiyo nukuu sehemu ya pili na unifuatilie. Nikiisha sehemu ya kwanza, twende ya pili. Anasema wawe na hakika kabisa kwamba Mungu hataingilia kuokoa afya na maisha ambayo wamehatarisha bila kujali sababu imetoa athari. Wengi kama chaguo lao la mwisho kufuata, wengi kama chaguo lao la mwisho kufuata maelekezo katika neno la Mungu na kuomba maombi ya wazee wa kanisa kwa ajili ya kurejeshwa kwao katika afya. Mungu haoni inafaa kujibu maombi yanayotolewa kwa ajili ya watu kama hao. Unaendaje kuomba ombi ambalo hujui chanzo cha ugonjwa? Bwana, kama ni ushirikina, Bwana kama sijui ni nini, Bwana kama ni nini, wewe unaombaje? Una uhakika? Wakati Mungu amekupa utashi wa kujua chanzo cha magonjwa. Sikia, kama kwa maana yeye anayejua kwamba ikiwa wangerudishwa kwenye afya wangeitoa tena dhabihu kwenye madhabahu ya njaa isiyofaa. Hiyo ni CME 35 paragrafu ya 3. Sawa. Kwa hiyo wanaotumia ma chemicals, zile chemicals si mpango wa Mungu. Na katika somo la kwanza hiki kitabu hakijaonyesha kwanza, yani kimetafsiri vibaya somo hili la kwanza. Sasa napoishirizia anasema ukurasa wa 4, Yesu Kristo alifanya zaidi kulipa fidia. Hiki kitabu kimetafsiri vibaya misheni ya Yesu juu ya afya, kimetafsiri vibaya, haiko hivyo, kimebadilisha. Sasa anayebadilisha si Mungu, anayebadilishaka ni shetani. Na nitajua hiki kitabu kimetoa sauti ya shetani direct. Twende tena ukurasa wa 4, mfano uliotolewa, ukurasa wa 5 wa hiki kitabu, mfano uliotolewa juu ya umishonari wa Yesu na ukahusianishwa na kwenda kujenga elimisheni ili kutibu kwa madawa ya hospitalini, madawa ambazo ni chemicals, ni translation mbaya na ni udanganyifu kwa washiriki. Ukurasa huo huo wa 5 tena kikaelezea namna ya kuomba kwa ajili ya taasisi hizo, na huku tumekatazwa kwenye roho ya unabii CME 35 amesema huwezi kuomba kwa ajili ya hiyo. Huku tunaambiwa tuombee, tutoe sadaka zetu ziende pale, tufadhili hiyo misheni. Yesu hana nayo hiyo, si misheni ya Yesu. Misheni ya Yesu, rudini Waadventista wa Sabato, rudini kwenye misingi. Nawaambia ukweli, mmetoka kanisani, mmetoka kanisani kwa kufundisha hivi. Kinachotufanya tuungane katika ukweli wa Adventista mtaniona mimi nimeasi, lakini nawaambia ukweli, mmetoka kanisani mnaofundisha hivi nyinyi viongozi, na kutoka kwenu mnataka na wengine wawafuate. Washiriki hawajui hiki, wanataka wawafuate. Mnataka kuasi kwenu kuambukize na wengine. Tafadhali sana, tafadhali sana, hiyo kitu kimekatazwa, ukurasa wa 5. Na mwisho kabisa ile kutekeleza ile sijui kwenda kupiga lipu kufanya nini, ukurasa ule wa 6. Yesu hakufanya umishonari kama huu. Hata majengo yetu yanatakikana yawe simple, Tuna sanitarium, si kuna migahawa, kuna vitu vingi tumeacha kuvifanya, tumeingia kwenye misheni za hawa za dunia. 313 paragrafu ya 3 ya kitabu cha Christ Objective Lesson, paragrafu ya 3 ya 315, 315 Christ Objective Lesson 315 paragrafu ya 3 mpaka ya 5 imeandika hivi: kanisa linaongolewa kila siku kuufata ulimwengu badala ya ulimwengu kuongolewa kila siku kulifata kanisa katika ushikaji wa amri za Mungu. Kanisa lenyewe ndo limeongolewa kufata ulimwengu katika kuasi sheria za Mungu, na uvunjaji wa sheria za Mungu, amri 10 za Mungu ni uvunjaji wa sheria za afya za Mungu, amri 8 za afya ambazo tumeziona hapo. Wapendwa, ninapohitimisha katika sehemu ya kwanza, nikusihi sana twende katika sehemu ya pili, unifuatilie pia, ambapo ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunapohitimisha katika sehemu ya kwanza, ni kualike tuombe na tuhitimishie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikuombe tu endelee kusikiliza na mengine. Karibu tuombe. Baba mwema unayetupenda, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelitoa. Zungumza nasi pia katika sehemu zinazofuata. Zungumza na msikilizaji huko mtandaoni. Na kusihi sana Baba yetu wa mbinguni, utusaidie kuelewa misheni yetu katika zama hizi za mwisho. Hicho tunachokikimbilia huenda kikaweza kugeuka kikawa mtego kwetu. Ni hakika yanaweza kuwa ni magereza mazuri ya shetani ya kufunga watu na kuwafanya wawe tegemezi kwa watu au na kwa serikali na sehemu popote badala ya kukutegemea wewe. Baba, ninakusihi utusaidie kuweza kuelewa medical missionary, ili Baba, kwa kupitia mission uliyoiandaa kwa Yesu Kristo Bwana wetu na kuja kwetu, ili tuweze kuitumia kwa ajili ya afya zetu. Tusaidie kuishi sawasawa na kanuni zako za kimwili au za asili pamoja na za kimaadili ambazo ni amri zako 10. Asante kwa kuwa utatenda na ya kuwa utakuwa pamoja nasi, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.